Tunaileta IMASA ambayo kazi yake ndiyo mshale ule unaoongoza na kusema kundi lile pale wanafanya jambo moja, kundi lingine hili hapa wanafanya jambo la pili. Sasa hawa watu wanataka kuinuka kiuchumi, wanataka kuondoka pale walipo, wanafanyaje? Wanawezeshwa kupitia kazi data ambayo ndio itakuja kuwanyanyua wananchi na kuwawezesha kiuchumi.
Kwenye mikoa na wilaya ndio tunapokea sana malalamiko ya wananchi. Karibu kila siku wananchi wanakuja wanalalamika mikopo hawapati. Sasa yale mabenki ambayo tutawapa kazi au tayari ambayo tumeshawapa kazi, niwaombe sana tuhakikishe tupunguze urasimu, tupunguze masharti makubwa ya kuwabana wananchi, ili mikopo hii kama ilivyodhamiriwa na viongozi wetu waendelee watu wetu kupata.
Maana tunasema Tanzania yetu ili iweze kufanikiwa, iweze kuendelea mbele, sisi mwananchi mmoja mmoja lazima mambo yetu yawe mazuri. Kwa hivyo programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia ni programu ambayo inataka kukusaidia mjasiriamali kwenye shughuli ambayo unaifanya sasa hivi uweze kuifanya kwa ubora zaidi, uweze kuzijua fursa zilizotayarishwa na serikali, uweze kupiga hatua mbele.
Tarehe 1 Januari 2025 mikopo yote itakuwa kidijitali. Hatutafanya tena mikopo kutoa kwa mtu, na hii itapunguza vile vile urasimu.